Itazame video hii, alafu ukishamaliza kuitazama niambie kwenye comment wewe unaipa big yes or big no. Hii ni Ayo TV. Huyu hapa ni Mtume Dastan Haule Maboya, mtume na mwanzilishi wa Calvary Assemblies of God.
Hakuna sehemu inayosema mwanaume apendwe. Umekuwa shoga. Mwanaume apendwi, mwanaume anaheshimiwa. Mwanaume anaheshimiwa. Enyi wake watiini wa nani? Waume zenu. Enyi waume wapendeni nini? Anayependwa na kushikwa shikwa namna hii kubembelezwa ni mwanamke. Mwanaume ashikwi shingo kubembelezwa. Ukiona mwanaume tu anabembelezwa, ujue anaanza kubadilika jinsia. Sema amina. Anaanza kubadilika. Mwanaume abembelezwi. Anaumia dakika moja alafu ile kwikwi inaondoka, anasimama imara. Hawezi kupigwa mara mbili namna hii. Anakuta watoto hawana hela ya kwenda shule, abembelezwi, anasimama vizuri, akiwala akiamka, anabeba matofali sehemu. Mwanaume habembelezwi, anayebembelezwa ni mwanamke, ndio anatiwa moyo. Mwanaume habembelezwi, ndio maana amepewa sura ya limao, ametoka kwenye rough material, hakutoka kwenye sura ya urembo, sema amina, ya kukaa sehemu. Amepewa sura ya nguvu, imejaa limao. Haleluya, imejaa limao. Wewe unataka kubembelezwa bembelezwa tu mpaka unabembelezwa unatua mwili. We mwanaume kweli wewe? Mwanaume anaheshimiwa, sema amina. Sara alikuwa anamuita mume wake my lord and my master, kwa sababu nyuma ya Ibrahim kulikuwa kuna ngamia, punda, maziwa, jeshi, madhahabu yamezunguka. Wewe unataka mke wako apige magoti, una nini? Una nini? Una nini ulicho nacho? Una nini? Unataka kila wakati akija tu apige magoti, una nini? Yaani wewe kwa sababu ni dume la mbegu tupige magoti, haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Lazima utoe provision. Nawaambia kweli, hakuna mtu yote aliyefanikiwa kiuchumi asiwe na heshima. Ukiinuka kiuchumi wewe, hata majirani zako hawa, majirani, sema amina, wote asubuhi akiamka kwanza wanaanza kukuamkia wewe.